Msafara wa Mzuqa Fest umeingia siku ya pili kwa kishindo leo katika kaunti ya Kisumu. Gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o ametwika jukumu la kuzindua rasmi msafara huo wa Mzuka. Sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Laban kutoka katika gatuzi hilo la Kisumu kwa mengi zaidi. Laban.
Now start by telling us, feel you as a city manager introducing Mzuqa Caravan in your area.
Thank you. Mzuqa Caravan, welcome Mzuqa Caravan for the next few days because Koffi Olomide will be landing here in Kisumu on Wednesday. And there are many fans. People have called from all over. They want to come and see Koffi Olomide. So you better tell people the date Koffi is arriving, the date of the performance, and try to sell tickets by Thursday so that you don't have that commotion, because we need to know the number of people you sold tickets to by Friday to arrange security and all the infrastructure required. So we need to tell us that we will have this number of people coming so that we know we will deal with the police and the city staff and the city askaris will deal with this kind of magnitude of people. Yeah, so that the Mzuqa will tell people that to let them know as early as possible.
Labda kuna wale ambao wangependa kuja lakini hali ya usalama. Je, tuelezee usalama uko namna gani?
Salama iko sawa sawa. Kila mtu kuja, hata simu ndio utapoteza. Hakuna hata mtu ataguza skati yako. Usalama iko ya kutosha. Na hii ukikuja hapo unafikiri hautaleta usalama, unakuja kuharibu vitu, utaona cha mtema kuni.
Ni nini ambacho unaona kiko unique sana kwa Koffi Olomide ambacho hiyo siku nataka uhudhurie?
Koffi Olomide hajawahi kuja hapa. Na tunakurudia. Mimi mwenyewe nilisema na narudia. Mimi naenda kusikiza nyimbo za bibi ya Koffi Olomide, Cindy Loi. Na niwaambia warembo wote, the best lady who anaimba Afrika mzima na sauti mzuri ni Cindy Lekwa. So kujeni tusikize Cindy Lekwa na Koffi Olomide. Huyo msichana anaimba vizuri sana.
Asante sana. 3, 2, 1. Tuelezee jina lako ni nani alafu mbona tuko hapa?
My name is John Onyango Tolo. I'm a CEO and founder of Kupa Kenya. We are here today to celebrate Koffi Olomide. We are ending the year in style. It has been a stressful year, and we are very happy that now we are ending the year and we are approaching Christmas. This is the time to relieve yourself. This is time to enjoy. Kupa, we don't talk about death every day. We also celebrate life, and this is the time for us to enjoy in Kisumu. So we ask all of you to come to this event and enjoy and have fun.